Kuna timu ya soka ya watu wenye ulemavu na wanatarajiwa kwenda Angola kwenda kushiriki mashindano ya watu wenye ulemavu ya Afrika. Lakini pia akakumbuka kuna kipindi aliwasaidia, kulikuwa kuna mashindano pale uwanja wa Taifa pale aliwasaidia. Akasema watu tuliwasaidia kipindi kile, lakini pia wanaiwakilisha Tanzania kama ambavyo timu zingine huwa zinawakilisha Tanzania. Sasa kwa minajili hiyo kwanza akasema nije niwapongeze watu wa TBC. Akasema nawapongeza sana kwa jitihada ambazo mmekuwa mnafanya, kwanza kuwatambua wenzetu na kutambua mchezo wao na kutambua uwakilishi wao. Maana kuna kuwatambua kwanza, kutambua mchezo wao, lakini pia kuna kutambua uwakilishi wao kwa wanaliwakilisha taifa. Sasa akasema nije niwapongeze kwa hilo, na akasema yeye anatambua kuwa mna mahitaji mbalimbali, akajitolea akasema yeye atawachangia shilingi milioni 10. Na akaniambia nije niziwasilishe leo hii. Kwa misingi hiyo amenituma tuje tuwafikishie huo ujumbe wake, lakini kikubwa anasema mko pamoja na ataendelea kuwa pamoja nanyi, na anaomba wadau wengine, labda hamasa kwa vyombo vya habari vingine pia viweze kuwatangaza ili watu waanze kujua kumbe kuna mchezo, kuna wenzetu pia wanahitaji msaada wa kuweza kukuza mchezo wao.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwanza shirika la habari la taifa TBC na vyombo vingine kwa kuibua kilio chetu ambacho tumekuwa tukikililia kwa muda mrefu kwa wadau mbalimbali pamoja na serikali, na leo hatimaye tunaanza kupata matunda kwa Mheshimiwa Rais. Najua hii ni yeye kama yeye personal na alivyoguswa kutokana na habari yetu, ameweza kutuma ujumbe wake kuja kwetu, na sisi tulikuwa tunaamini na tulikuwa tunaamini na tunaendelea kuamini kwamba Mheshimiwa Magufuli kulingana na utashi wa kisiasa aliokuwa nao wa kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu ni wa juu sana, na tuliamini kwamba haya ndio yatatokea, na hata hajawahi kutufelisha wala hajawahi kushindwa pale tunapokuwa tunamlilia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upendo wake. Nimwambie tu, najua sasa hivi serikali ya sasa hivi ukikabidhiwa hela kama hii ni lazima itumike kwa mujibu ilivyoombwa, na mimi namhakikishia kwamba tutakuwa makini kuhakikisha kwamba hela zote ambazo tunazikusanya zinatumika kwa jinsi tulivyoomba, ili watu wenye ulemavu waweze kuendelea kushiriki kwenye michezo mbalimbali na kufurahia michezo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili kupitia vyombo vyetu vya habari vya television na redio. Amekuwa akitoa misaada kwa wale ambao anaona kwa kweli hao wanahitaji. Nchi ina mahitaji mengi, lakini pia hajatuacha kwa maana kwamba sisi tunaoibua zile habari ambazo zinawahusu wananchi wa kawaida, hasa wale wenye matatizo, amekuwa akiwaangalia kwa jicho la pekee. Kwa hili tunamshukuru sana, tunasema asante sana, tunazidi kumwombea katika kazi zake za kila siku.
Ndugu zetu tuliwatembelea kwenye kambi yao majuzi, tukashuhudia ile camp, na camp yenyewe, Mheshimiwa Katibu wa Rais, ni camp ambayo wanaishi kwa msaada pale Jeshi la Wokovu, maana wanaishi kwa mkopo, yani uishi baadaye ulipe deni la kuishi pale. Lakini pia wanahitaji zaidi ya milioni 100 hizo ambazo tukawa tunapiga debe kwa ajili ya wadau waweze kuwasaidia ili waweze timu ikawakilishe nchi. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, kilio kimefika, na Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano kwa Watanzania wote waweze kuguswa, wawasaidie ndugu zetu. Sisi tunasema asante sana kwa sababu tumekuwa daraja la kufanikisha hichi kwa wenzetu. Ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba umfikishie tu kama watumishi wa umma tutatimiza wajibu wetu kadri inavyowezekana kwenye eneo la michezo, sanaa na burudani. Tunashukuru sana.